Hali gani mtazamaji wa ASAM Online TV? Leo ripoti za ASAM Online TV zipo katika skuli ya Urafiki ambapo tunaenda kwenye kikao ambacho kinahusiana na wafanyabiashara wa soko la Mwanakwerekwe, ambapo jumuiya ya wafanyabiashara hiyo ya Jua Somwa itaenda kuzungumza na wafanyabiashara kuhusiana na maendeleo ya kuhamia katika soko jipya. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Zwan Kasim. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu.
Ndugu zangu, tumekaa hapa kwenye soko letu Kwerekwe C, ndipo ambapo tunafanya biashara zetu, na kwa mujibu wa utaratibu ndio ambao tulikuwa tunafanya biashara zetu kwenye soko la barabarani. Kwa hiyo Mungu akipenda, kama msimamizi mkuu wa manispaa, naomba kwanza niwatoe shaka, mwenye haki yake barabarani ndiye atapata haki yake. Tumeelewana mpaka hapo? Mwenye haki yake ya soko la barabarani ndio watu ambao watapewa priority ya mwanzo kwenda kurejea kwenye makazi yao kuendelea na biashara zao. Kwa hiyo kwenye hili kwanza lazima tuambizane ukweli, maanake unajua kwenye masoko haya kuna ujanja ujanja, anaweza akaja mtu akasema maneno mengi, lakini nyinyi barabarani mnajuana nani alikuweko sokoni, nani ana mlango pahala fulani, nani hana, nani hana, mnajuana nyote. Kwa sababu hata mkiniona mimi kama meya, mkianza kuniona na mlango kule, mtaanza kuwa na wasiwasi, kwa sababu sikuwahi kufanya biashara, hata meza nilikuwa sina. Kwa hiyo Mungu akipenda nitaendelea kuwa hivyo hivyo, hata meza sina sokoni. Tena nikwambie ukweli, mtu akija akakwambia kwamba mlango huu na meza hii ya meya, sio mie, labda meya wa dunia nyingine, kwa sababu mimi si mfanya biashara na wala sitakuja kuchukua wanaita vishubaka, kishubaka kipande kile sijachukua, sitachukua kwa sababu sio kazi yangu kufanya biashara, kwa sababu najua wenye haki zao wapo. Kwa hiyo tuwape wenye haki zao kwanza. Wakimaliza wenye haki zao, yale maombi mepya sasa ndio tutaanza kuyafikiria watu wepya, lakini watu wa kwanza wawe watu ambao wanafanya biashara pale sokoni. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu, jumuiya hii ni jumuiya yetu sisi wafanya biashara. Ombi langu kwenu, kaeni pamoja, mtengeneze mambo yenu. Hii jumuiya msiye mkadhani kwamba watatoka watu wa soko jengine kuja kuitengeneza. Nilikuwa nawaambia na watania ndugu zangu kila siku. Juzi nimekwenda kufungua mkutano kule soko la Jumbi, jipya tu, wepya tu wale, lakini ukienda mpaka utaonea choyo mambo yao wanavyofanya. Kwa hiyo ndugu zangu, kaeni na wanachama wenu vizuri. Penye gepu ya uchaguzi, fanyeni uchaguzi ili mclear hayo mambo, kwa sababu haya mambo, hawa ndio wadau wenu. Mkiwekea wazi kila jambo, mtaona mambo yanakwenda wepesi kabisa. Lakini kuna baadhi ya mambo mkiyafungita, mkiyakamata mkononi peke yenu bila hawa kujua, hamtadumu hapa, na kila siku mtarushiana mawe. Kwa hiyo wito wangu ni kwambieni, mwenyekiti, penye gepu kaa na watu wako, itisheni uchaguzi, ekeni sawa hayo mambo. Haya masoko yanakutegemeeni nyie kama wafanyabiashara na jumuiya, si vinginevyo. Kwa sababu upepo mkiuharibu hapa nyinyi, manake mimi kule manispaa sitakaa vizuri. Kaeni mtengeneze mambo yenu. Nakwambieni tena, kwa mea mimi labda nikitoka, mwenye haki yake atapata mwenye haki, asiona haki atasubiri tu, huyo ndo ataniona mbaya. Usije ukafikiria kwamba wewe hustahiki kuingia sokoni ukasema kwamba mimi namjua. La hasha, mimi hatujuani kwenye mambo hayo. Na bahati nzuri hamnioni hata kuja kuchukua vitunguu wala tungule hapo. Kwa hiyo sina wasiwasi wa mtu yoyote kumwambia kwamba sikufanyii kwa sababu si haki yako. Nilisema niaseme haya ndugu zangu ili tutoane wasiwasi, maanake nasikia kuna mtu anapita huko anasema mlango milioni 3, mwingine milioni ngapi. Sheikh wangu, ukitoa hizo pesa umeliwa wewe, wala hakuna mtu atahangaika na hilo jambo.
Ukitoa hizo pesa unazoambiwa milioni 3 mlango kuingia soko jipya, ni hiari yako wewe mwenyewe. Hizo pesa zitakuwa za kwako wewe na Mungu wako na huyo ambaye mmepeana. Hakuna utaratibu huo manispaa. Mimi ndo meya wa manispaa, nasema tena, huo utaratibu wa kupeana milioni 3 kule hakuna. Ukitoa ni upuzi wako mwenyewe na akili zako mbovu. Samahani kusema hivyo. Tumeelewana? Hakuna kibaraza ambacho kinauzwa kule, ndugu zangu. Sije mkaja mkakaa mkasema mmeambiwa kibaraza nitoe pesa. Hakuna. Utakuwa huo ni upumbavu wako, na kutwa unaenda ukasali, unajifanya wewe unasali sana, alafu unaishi kwenye misingi ya rushwa. Mungu hataki. Tushaelewana vizuri hapo? Tumeelewana jamani? Hakuna mlango unaouzwa. Ukinunua umenunua mwenyewe kwa utashi wako na kutaka kudhulumiwa. Hebu nikupeni mfano. Mnajua kwa nini watu hapa kila siku unaweza ukaona hawa improve kwenye biashara zao? Yaani sisi watu wa sokoni tunapenda kuishi kwenye dhuluma sana. Tutoke huko. Maanake mtu utamweka mwenzio hapa kwenye meza hii hapa, utamwambia akulipe 50,000 kwa mwezi. Huyu mtu watu atazipata wapi hizi pesa? Wewe umekaa unakula halua tu huko mjini. Hayo mambo nayasema kwa sababu nasema kwa uchungu, nimeyakuta pale Kwerekwe. Hayo mambo ninayosema nimeyakuta. Nitoe mfano, soko linataka kuvunjwa, ile mtu mmoja akasema yeye kanunua mlango milioni 10. Nikamtizama kuanzia chini mpaka juu, nikasema wewe mgonjwa wa akili, wewe utanunua milioni 10 mlango kwa soko la serikali? Sasa nasema haya kwa sababu haya mambo yapo na tunawafanya ni sisi, na inawezekana yule anayafanya yale ndio yeye kwenye msikiti wetu pale, yeye ndio yuko mbele anatuswalisha sote. Jamani, jamani, hizi biashara tukizifanya kwenye staili hiyo tutaendelea kuuza tungule mpaka tutakufa, hatuimprove lolote, kwa sababu tunatia dhulma kwenye biashara zetu. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi bwana siasa naweza nikasema mpaka asubuhi na mambo mengi yananiuma hapa. Sasa naweza nikatoka nje ya mada alafu ikaja ikawa shida. Kwa hiyo niseme kwamba mimi nabariki kikao hichi cha Jumuiya ya Jua Soma, lakini wito wangu kwenu kwamba lazima mkae kitako na wanachama wenu kwanza, mrudi kwenye uchaguzi, gepu ambazo zipo kwenye jumuiya yenu mziweke sawa na mambo yenu jumuiya, kwa sababu hawa ni wanachama wenu, msifanye siri sana, kwa sababu hii jumuiya ni hawa vo, sio nyinyi. Kama mtendaji mmekaa watu 10 wangapi? Ni hawa. Kwa hiyo kama mna tatizo lazima muwaite mkutano, muambie hawa ili wajue kwenye jumuiya yao kuna kitu gani.
Mkutano ambao mnauona mbele yenu ambao amefunga mstahiki meya ni mkutano wa wafanyabiashara ambao ulikuwa umo katika ratiba yetu toka zamani, lakini kwa bado hatujajua njia gani ya kutumilia mpaka tufungue mkutano wetu, la kwanza. Lakini jambo la pili ni agizo la Mheshimiwa Waziri ambayo alituita siku ya tarehe 8 katika ofisini kwake kule, akazungumza na sisi na akatupa maagizo tuwafikishe kwa wafanyabiashara kwa mwelekeo wa kuelekea soko jipya. Sasa kile ambacho ametupa tumekifikisha kama vile ambavyo alituambia kuambia wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara wetu hawajui walikuwa wakamate wapi, kwa sababu chombo chao cha jumuiya ilikuwa mara nyingi sana ilikuwa bado hakija wazi kwa wafanyabiashara wake hapo awali, lakini kwa sasa kiko wazi kwa wafanyabiashara wake na kila kinachoingia katika taasisi na kwa viongozi mbalimbali unapo taarifa na kila mmoja anasikia kile ambacho kinastahiki kufikishwa kwake. Elimu tayari tumeshaanza kutoa awali katika viongozi wetu wa mabanda. Kama tunavyoona soko letu la Kwerekwe ni jumuiya ni moja, lakini na viongozi wengi ambao wamewaandaa kwa kila banda au kwa kila eneo. Sasa tumeshazungumza elimu ya kwanza kwa wafanyabiashara, viongozi wa mabanda ambao kila kiongozi anakuwa na kundi lake analiongoza pale, ndio wapale majukumu. Na elimu hii bado inaendelea kwa vile bado hatujahama na tumo njiani kwa ajili ya kuhama. Tutahakikisha kwa kila mmoja amepata elimu ya kuhama katika soko letu kwa amani na utulivu na kuelekea katika sehemu ambayo tumekusudia kwenda kufanya biashara bila mvurugano, kwa sababu hii ni dhamana ambayo sisi tumepewa kwa kuwarejesha watu kule katika maeneo yetu ya kibiashara kama ilivyotoka pale awali. Fununu kweli ilikuwa ipo hiyo, lakini kutokana na uongozi wetu sisi kwa vile ni mpya na baada ya uchaguzi tulipoingia pale tukahoji sisi, je, jumuiya haidaiwi? Tukaambia jumuiya haidaiwi. Lakini mara tulipokea barua ama tulipokea ujumbe kutoka CRDB tukaamba kama jumuiya inadaiwa milioni 20. Mimi mwenyekiti nikalipinga sababu jumuiya haidaiwi, kwa sababu nilipoingia mimi hapa sijapata nini dokumenti yote kama nadaiwa. Kwa hiyo kama vile sidaiwi katika jumuiya, nasema kama haidaiwi. Kwa hiyo tunapata kusema kwamba jumuiya waliofanya vile ni uongozi ambao walitukabidhi kijiti, hawakutuambia wazi.
Kama kuna deni la milioni 20 tumechukua. Kwa hiyo ile suala baada ya kufuatilia CRDB tukaenda ZAECA mara kwa mara na viongozi wakaja kuja kutuhoji, tukaika wazi kwa wafanyabiashara wetu tukasema kwamba suala la milioni 20 hizi linahusu wale ambao walichukua. Kwa hiyo jumuiya kama jumuiya haitohusika na msala huu wa milioni 20, haihusiki kabisa kwa sababu haijachukua jumuiya. Jumuiya sasa haijachukua kitu chochote. Ili wao baada ya kusha kuwafikishia taarifa wajumbe wetu wote wa jumuiya, na tukaunda kamati ya uchunguzi na ikafanya maamuzi kama uchunguzi. Kwa hiyo baada ya kufanya uchunguzi, wale watu waliokwenda kuchunguzwa wakasema wao walitumia jina la jumuiya, lakini fedha sio za jumuiya. Lakini hatukuridhika na hilo, ila tumeamua kwamba kwa sasa wale wataendelea kulipa pesa zao zile, na jumuiya inajipanga kivyengine na wadau wake ambao tunao katika soko letu, kwa ajili ya kila mmoja aweze kufanya pilika zake za aina mbalimbali za biashara.
Kiukweli kidogo tulikuwa tuna mashaka marefu makubwa, tulikuwa tunaingizwa mambo mazito katika vichwa vyetu, hususan kuambiwa kwamba tutakaporudi kule juu tunatakiwa turudi na njuruku, yani ni fedha. Na hichi kilikuwa kinatuuma sana katika nafsi zetu, na tulikuwa tunamhitaji rais mwenyewe ili kuja kutusaidia kama sisi wananchi wa hali ya chini. Lakini kutokana na kikao cha leo kidogo tumeanza kupata moyo na Mheshimiwa Stahiki Meya kutuambia kwamba tutarudi pale sokoni tukiwa tuko free boat, yani tutakuwa hatuna malipo, na tutakapokuwa pamoja na jumuiya na tutakapokuwa pamoja na serikali yetu ya Zanzibar, na mheshimiwa kashatuhakikishia hilo kwamba tutarudi pale tukiwa tuko kwa bure. Kusema kweli ni kwamba ni kipato ambacho tunakuwa sisi wananchi kinatushinda kiasi fulani, kwa sababu tokea tulipokuja huku katika soko letu hili la Mwanakwerekwe C, kiasi fulani kimapato kimekuwa ni hafifu kwetu, kwa sababu kutokana na soko ambayo tumekuja kuwekwa ni kidogo, ilikuwa hali yetu kidogo kibiashara ilikuwa ni chache. Mtu kutoka juu mpaka kufika huku kiusafiri ilikuwa ni hali ngumu. Kwa hiyo tulipoteza kiasi fulani misingi yote. Kwa hiyo hata ukituambia kwa 500,000, 400,000, 500,000, kwa sisi wafanyabiashara wa chini ilikuwa lazima utupige pressure. Kiukweli kuanzia kikao hichi ambayo ni mkutano huu kidogo, kwa kweli hata hatujala lakini tunajisikia afya njema kidogo.
Changamoto kubwa kwa sisi wanawake kwa kweli, ombi letu kwamba tusije ikatokea kuna gharama, kwa sababu mpaka sasa hivi toka tumehamia huku tulikuwa na vimitaji mitaji vya hapa na pale, lakini vikakata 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 na tena. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tuko yani hatuna kitu. Kwa hiyo ombi letu ili tuweze kwenda kule vizuri tukaanza biashara, tunahitaji msaada wenu kwamba tusitajiwe gharama ya aina yoyote, na ikiwezekana Mheshimiwa Rais wetu hata kama itafika wakati atatufikiria, hata kama kwa mikopo tuanze kupata na mitaji, maana hatuna mtaji hata mia hatuna, tunajisukuma tu kwa mazoea.
Na mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani umepata kushuhudia mwanzo hadi mwisho wa mkutano huu ambapo jumuiya ya wafanyabiashara wa soko la Mwanakwerekwe juu ya Somwa, ambapo imeweza kuwaita wafanyabiashara wake kwa lengo la kujadiliana mambo mbalimbali ambayo inawahusu wao kama wafanyabiashara kuhusiana kuelekea katika soko jipya na mambo mbalimbali ambayo yamezungumzwa hapa katika kikao hichi. Kikao hichi kimefanyika katika skuli hii ya Urafiki ambapo imehusisha na viongozi mbalimbali akiwemo mstahiki meya wa baraza la manispaa wa wilaya ya Magharibi B, ambapo amesema mengi kuhusiana na jumuiya hii na kuwa na mashirikiano kwa wafanyabiashara ili kuweza kufika lile lengo ambalo limekusudiwa. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Zwan Kasim.